Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Au kwamba uwape ruhusa watu wangu. Tazama, nitaleta wingi wa manzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako. Nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa manzi, na nchi nayo ambayo juu yake. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanaoikaa, ili hao manzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, ishara hiyo italetwa kesho. Bwana akafanya. Wakaja wingi wa manzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani mwa Farao na katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri. Nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale manzi. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu ya hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, watupige kwa mawe? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeni. Musa akasema, tazama mimi natoka kwako, nami nitamwomba Bwana ili hao manzi wamtoke Farao na watumishi wake na watu wake kesho. Lakini Farao asitende kwa udanganyifu tena, kukutowaacha watu waende kumchinjia Bwana dhabihu. Musa akatoka kwa Farao akamwomba Bwana. Bwana akafanya kama neno la Musa, akawaondoa wale manzi wabaya kwa Farao na kwa watumishi wake, watu wake, hakusalia hata mmoja. Farao akafanya moyo wake kuwa mzito mara hiyo nayo, wala hakuwapa ruhusa hao watu waende zao.